Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana kwenye kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Roma Mkatoliki pamoja na Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote. Roma bana ameamua kumtetea Diamond kwa sababu watu wengi wanakwaga wanamsema Diamond ni muongo, Diamond hana pesa, Diamond ni mtu ambaye stori zake si za kuziamini, wakiamini kwamba mshikaji huwa anatengeneza kiki, anatengeneza attention. Sasa issue kubwa ambayo amekuja kuzungumzia mwamba hapa Roma Mkatoliki ni kuhusiana na ngoma yake Diamond ambayo ni Komasava Konika ikichezwa na Chris Brown. Watu wakasema kwamba hapana, katoa pesa Diamond, katoa pesa ili Chris Brown aweze kucheza. Sasa swali linakuja kwa mwamba ambaye ni Roma Mkatoliki. Mnamsemaga Diamond anakuwaga na maisha fake, hana pesa. Sasa hiyo pesa kumlipa Chris Brown aweze kucheza hiyo ngoma yake ya Komasava imetoka wapi? Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ujumbe unasema kwamba sema bongo, huyu ni Roma, sema bongo noma sana. Mwanetu Mwambino kuna matukio alikuwa akiyafanya raia zilimsagia kunguni zikimsema hana kibunda, yani hana pesa. Utasikia akavaa saa feki, hana mchele wa kununua kituo G, mara kanunua pila second hand, yani maana kanunua gari second hand, hana hela ile Rolls Royce. By the way watu waliweza kuongea kwamba hiyo ni second hand, achana Rolls Royce, lakini akanunua Escalade, Cadillac Escalade, wakasema kwamba pia akanunua second hand, mshikaji hana pesa. Juice Breeze kacheza mua wake, yani kacheza wimbo wake. Unajua hawa watu wa hip hop wana viswahili vyao kwamba juzi Breeze kacheza mua wake, raia wanakwambia Chris hajaucheza kwa kupenda, kaweka pesa, kamlipa pesa ndefu ili aweze kucheza ile ngoma. Akasema he, jamani, yani raia wale wale waliomsema mwanetu hana kibunda, hana pesa, leo wamepiga U-turn la Shekilango pale, wanakwambia kamlipa Breeze aweze kucheza ngoma yake. Washasahau kama alishasema hana mpunga. Yaani wabongo hamueleweki. Mnataka nini jamani? Mwanetu kajipata, tusimkunjie. Mwanetu kashajipata, tusimkunjie. Tuache hizo mambo za kuwa tunamsema. Wasema kwamba bongo hata utembee juu ya maji watasema ni uvivu wa kuogelea. Wasema kwamba mbongo akikuchukia hata umnyoshee kidole atakwambia umemtishia panga. Unasema kwamba huyu jamaa amekuwa kama maji sasa, tusipoyanywa tutayaoga. Hapo Roma ni Mr. Mwanya, halafu Diamond ni William. Diamond the best ever. Unasema kwamba wanamchukia kisa kafanikiwa, huo ndio ukweli. Kwa sababu Diamond ndio wako Jako wa Afrika. Unasema kwamba hao ndio Watanzania, ndio maana wasanii wakubwa wanatukataa kwa ajili tu ya maneno ya kwetu. Ipo siku Diamond atashinda Grammy na watasema akanunua, mark my words. Wasi kwamba King Simba naona mkwanja mrefu siku hizi, ana hela kweli kweli. Wasi kwamba Diamond ndio king wa muziki wa Tanzania. Kumbe Roma ana kifua na hamsemi. Wasi kwamba kama Roma akasema mimi ni nani nimpinge. Diamond bana anaupiga mwingi tena sana tu. Mwenyezi Mungu amembariki, lazima tumkubali. Na ndipo fi tukajiue. Basi kwamba hiyo ndio kitu imetumika zaidi, milioni 60 kwa fedha za Tanzania, kamlipa pesa sio bure, sisi tunamjua. Nasema Breeze anadharau sana mpaka saizi ni kama ajui kinachoendelea. Ukifanikiwa bongo unachukiwa zaidi, yani ndo jinsi tulivyojitengenezea, sijui ni kwa nini tu. Sawa, lakini hiyo haibadilishi ukweli kwamba kuna kangaroo milioni 48 nchini Australia na watu Okay. Wanasema kwamba jamani, hii ndio shida sasa ya Watanzania, tuna chuki sana na wivu. Jamaa mmoja ananichukia, nilikuta anamwambia rafiki yangu kuwa huyo aliyo tunamwacha apate tabu asitoboe sababu anajisahau sana. Wanasema kwamba du, kwani Mwambino ni nani? Wanasema kwamba watu mnakela kweli kweli. Of course Roma umeongea ukweli kabisa. Yaani Roma nusu kwa nusu kwenye chama la Wasafi hana baya kabisa. Wewe una kiti chako pale.
Wanasema kwamba kumbe na yeye anaziona za bongo. Wanasema kwamba moja ya kazi ngumu kuliko kulima ni kuumiza kichwa ili umuelewe mbongo mmoja. Huyu Roma busara so tu kwa kuelekeza serikalini yapo ya kufanya, bali hata jamii inapaswa kujua. Tusiongee kujimaliza, watu wanawachapa matukio kwa vitendo. Wanasema kwamba jamani, nasemaje, huu mwaka Diamond ataitwa kila mahali. Wanasema kwamba yani mpaka watu wenye micro, yani watu ambao wanasema kwamba Roma kaongea ukweli usiopingika. Mwamba anamchukiaga lakini anawazidi vitu vingi sana, inabidi wakubali tu. Wanasema kwamba hakika ni ukweli. Sasa mtu asiitwe nipeni maua yangu. Wanasema kwamba wanampenda lakini wanampondea pia. Wanampenda at the same time wanampondea. Wanasema kwamba bongo hata ukikatwa mkono watakwambia uwape tano. Wakati huo huna mkono wanakwambia tupe tano. Watanzania ndivyo tulivyo. Unasema kwamba umeongea ukweli kabisa. Wewe kama umeandika mimi ni nani nipinge? Yaani bongo tungeacha kutengeneza timu tungekuwa na wasanii wengi wawakilishi kimataifa kama Nigeria. Lakini sasa chuki ndio zimetufanya tuweze kuwa hivi, ila tuna uwezo wa kufika mbali zaidi. Unasema kwamba we zombi haujui. Unasema kwamba Roma mwenyewe akili hana. Unasema kama mtu asipokupenda hata akukute unacheza na maji atakwambia unamtimulia vumbi. Unasema kama anijua hiyo Yohana aandike hapa jamani chini. Unasema kwa wasiokupenda hata ukicheza maji watakwambia unawatimulia vumbi. Okay. Unasema kwamba well said. Unasema ndo umuite Mwambino jamani, sijapenda kwa kweli. Unasema kwamba huyu na shobo zitamuua, tuache sisi tuko busy na maandamano. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sio pita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.